Mimi nina miaka 60 na nataka kugongwa na askari kwa sababu tumefunga barabara.
Majina naitwa Jacqueline John, naishi mtaa Sombetini, kata ya Osunyai. Kwa kweli ajali za barabarani zimezidi, hasa barabara yetu ya Ngusero. Ajali yani hasa watoto. Kama mimi mfano baba yangu aligongwa juzi, mama aligongwa hapo hapo, kaka, yani kabisa familia inataka kuisha sasa. Tumechoka, tuwekewe bamsi. Tunaomba jamani serikali tusikilize, tusaidie. Tuna machungu sana sana. Mimi pesa mzazi wangu mmoja, mama akagongwa juzi, kaka, yani inasikitisha kwa kweli. Mzazi wangu mimi alifariki na ajali ya toyo hivi hivi. Alikuwa anavuka kwenda kuchukua bidhaa. Toyo ikatoka huko na kutoka iko resi, hatimaye ikamgonga na hivyo amefariki. Kwa hiyo yani inasikitisha. Yani kama mimi na machungu sana, na machungu, na serikali tusikilize na tusaidie kuweka bumps hasa watoto pia.
Kwa jina naitwa Salma Hamisi. Kero yetu ni jirani yangu mimi aligongwa hapa na Toyo, ambapo aligongwa wiki iliyopita, jana ndo tulipata msiba kwamba amefariki. Kwa hiyo sisi kilichotutoa tukaweka magogo barabarani ni kwamba tunataka hivi tuwekewe bamsi kama za Uswahilini. Tumechoka, watoto wetu wanagongwa kila kukicha. Hii barabara ina matukio mengi sana. Yule mama alikuwa anapeleka watoto, anawavusha watoto wanaenda shule. Shule si kwa upande huu huku. Kwa hiyo wakati anawavusha, amewavusha, wakati anarudi yeye akagongwa na Toyo. Barabara tumefunga kuanzia asubuhi saa 12. Tulikuwa barabarani mpaka muda huu unavyotuona, na maskari walikuja wakatufukuza.
Kwa majina naitwa Catherine Nyagawa. Kilichotokea hapa ni ajali ilitokea siku chache za nyuma zilizopita. Jirani yangu alipata ajali ya bodaboda akivusha watoto. Jana ndo amefariki. Hichi kitu sisi kimetusikitisha kwa sababu barabara imeshakuwa ya ajabu kikweli, tunashindwa kuvuka kabisa. Tunaogopa hata kutuma watoto wetu na inatuuma sana. Tunaomba tusaidiwe kuwekewa bumps. Iwekwe bumps ili iweze kutusaidia wakati wa kuvuka, kusiwe na spidi kubwa. Na pia vijana wanaoendesha bodaboda tunaomba wadhibitiwe kwa kweli, kwa sababu walio wengi ni walevi, ni wavuta bangi, alafu yani hawajali kabisa watu. Kwa hiyo tunaomba nchi ingilie, tunaomba viongozi waingilie kati watusaidie tuweze kuwekewa bumps. Ndio wanaosababisha ajali ni vijana wa hovyo, yani vijana ambao wao yani ni walevi na hawajali, hawana utu kabisa. Ni kwa sababu ya matumizi ya madawa kulevya, bangi. Yani kiufupi ni kwamba tu unahisi na vyombo vya ulinzi pia viangalie sana vijana wa Arusha, kwa kweli wanatushinda tabia.
Mariam Salim, mkazi wa Sombetini, kata Osunyai. Tunaomba serikali watuongeze bamsi. Watoto tunakaa karibu na shule, watoto wanapata tabu sana kwenye wakati wa kuruka barabara. Na bamsi kwa hapa sasa hivi ziko mbali sana. Ukitoka kwa Mama Nairo mpaka ufike karibu na shule ndo wameweka bamsi. Lakini hapa katikati hakuna bamsi kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushirikiano wa serikali watusaidie. Hapa ajali za asubuhi huwa ni nyingi sana. Sio moja. Kwa wiki unaweza kukuta ajali kama 5.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa huu amezungumzia kuhusiana na tukio hilo na kusema kwamba tayari wamekwisha kuwasiliana na serikali, muda sio mrefu wataanza taratibu za kuweka tuta kwenye eneo hili.
Naitwa Robinson Runge, mwenyekiti wa mtaa Banambili. Leo ni siku ambayo sio siku ya kazi, ni public holiday, Nyerere Day leo. Kwa hiyo hata viongozi ambao wangeweza kuja kwa wakati hapa wakaangalia namna kutatua hii changamoto leo hawapo, japokuwa mawasiliano yameshafanyika. Hii ni kazi ya TARURA, sio kazi ya polisi au kiongozi mwingine. Hii ni kazi ya TARURA. Kwa hiyo kiongozi wa TARURA Mheshimiwa Nko amewapigia. Kwa hiyo tunasubiri kama watatokea ili waweze kuona, wakafanya tathmini, waone ni nini wanaweza kufanya, namna ya kuweka bumps.
Alipotafutwa, meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA mkoa wa Arusha amekiri kulipokea swala hilo na kusema kwamba ametuma timu ya wataalam kwenda kuangalia ili kuweza kubaini kama eneo hilo lina uwezekano wa kuwekwa tuta.
Sasa sina uhakika kama kweli patahitaji tuta, ila nimemwagiza meneja aende aniandikie ripoti ndio tuone kama anastahili kuwekwa tuta, kwa sababu lengo la hizi barabara sio kila mahali pawe na tuta, ni discipline tu ya waendeshaji vyombo vya moto, kwa sababu matuta yakiwa mengi sana watu wenye magari nao wanalalamika, inakuwa kero. Yaani inakuwa njia nzima matuta tuta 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 yanaharibu magari ya watu. Ndio maana nikamwambia aende tu akaangalie kama kweli patastahili kuwa na tuta, tutaweka tuta. Kama patastahili kuwa na kuongeza alama au yale matuta madogo madogo.